Ndio, tunaendelea na matangazo yetu. Hivi karibuni tumesikia wavuvi wa Ziwa Tanganyika wakifurahia baada ya huduma ama shughuli za uvuvi kurejea. Kumbuka kwamba kwa takriban miezi mitatu, kumbuka kwa tangu mwezi Mei mpaka mwezi huu, shughuli za uvuvi zilikuwa zimefungwa kwa muda ama zimesitishwa kwa muda katika Ziwa Tanganyika ili kuruhusu samaki kuzaliana kwa wingi baada ya kuwa na upungufu mkubwa sana wa samaki, hoja ambayo iliungwa mkono na baadhi na ikapingwa pia na baadhi, lakini sasa hali imerejea kama kawaida. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya tathmini ya kitaalamu na pengine tathmini yetu itasaidia kuona kwamba sasa hatufikii huko, hatufikii hatua ambayo ziwa linafungwa kwa miezi mitatu. Ni mingi kiuchumi. Unaweza ukafikiria wale watu ambao riziki zao za kila siku zilikuwa zinategemea ziwa hilo. Ni ziwa kubwa na ni ziwa ambalo mamia kwa maelfu ya watu wamekuwa wakitegemea kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, lakini kuna mamilioni ya watu, kwa sababu tukifuatilia mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya uvuvi tunaona kabisa kwamba hata wewe ambaye unakwenda kununua samaki, unakwenda kununua migebuka, unakula ugali na mgebuka, na wewe pia uko kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo katika dhana hiyo ya uchumi inakwenda kwa upana zaidi. Sasa hebu tuone hali ilikuwaje, lakini tuone pia kwa nini tulifika hapo tulipofika, na je, kungekuwa na namna nyingine ya tofauti ya kuchukua hatua za kitaalam, na ni kitu gani sasa ambacho tunaweza tukafanya ili tusifikie huko. Na tunao wataalam lakini pia tunao wahusika kule katika eneo la ziwa ama katika ukanda huo. Tunaye Agneli Adrian Elishela ambaye ni meneja wa kanda ya Ziwa Tanganyika. Tutaungana naye kwa njia ya mtandao muda mfupi ujao. Lakini vile vile Genoveva Mtiti ambaye yeye ni mratibu wa vijana na wanawake wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo katika kanda ya Kigoma, naye pia tutaungana naye kwa njia ya mtandao akiwa huko huko Kigoma. Lakini hapa studioni tunaye mtaalam wa utunzaji mazalia ya samaki Arnold Amon Shoko ambaye yeye sasa atatupa mtazamo wa kitaalam zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Lakini kabla ya hapo, hebu tusikilize kauli ambayo aliitoa naibu waziri katika sakata hili, naibu waziri wa mifugo na uvuvi.
Hapa nitumie fursa hii pia kuishukuru taasisi ya LVFO kwa kubuni mradi huu wa Umoja wa Jumuiya ya Ulaya kwa kutoa fedha za utekelezaji. Hata hivyo, bado juhudi za makusudi zinahitajika ili kupata ufumbuzi wa kudumu wa kuwezesha kutatua changamoto hizi kwa lengo la kuongeza uzalishaji. Na waomba wadau wa maendeleo kuendelea kusaidia juhudi hizi ili kuendelea kuboresha ufanisi wa shughuli za ukuaji viumbe maji, hususan teknolojia ya kisasa. Na hapa watu wa LVFO niwaombe sana, pengine mwanze kufikiria kulipumzisha Ziwa Victoria. Ziwa Victoria, ndugu zangu, limetumika sana. Miaka na miaka Ziwa Victoria halipumziki. Tuombe watu wa LVFO, sisi huku hatuwezi kuamka tu na kusema tufunge ziwa, hapana. Hebu ulianze kwenye ngazi huku zinazohusika. Ngazi za chini, mlijadili, mlipandishe, mlipandishe, tufike mahala tufanye maamuzi ya kufunga hili ziwa ili liweze kupumzika. Kwa sababu tusipofanya hivyo, ziwa hili linapoteza kila kitu sasa hivi. Vitu vyote vya asili ambavyo hatuwezi kuvifuga kwenye cages vinapotea. Kama nimetolea mfano hapa, samaki wale wadogo wadogo wote wamepotea. Wamepotea kwa sababu tunawavua mwaka siku 30 za mwezi, tunawavua miezi 12, tunawavua mwaka mzima, tunavua miaka 10, hatupumzishi ziwa. Tumejaribu juzi kupumzisha ziwa Tanganyika. Tulisema tupumzishe kuanzia tarehe 15 mwezi Mei mpaka tarehe 15 mwezi Agosti, miezi mitatu. Kesho kutwa tunakwenda kufungua lile ziwa, lakini wataalamu tumewatuma wametuletea taarifa kwamba mazalia ya samaki na dagaa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika ziwa Tanganyika. Hata sasa hivi ukiwa unatembea pembezoni mwa ziwa Tanganyika, kuna mazalia ya samaki na dagaa yanacheza cheza pembeni mwa ziwa Tanganyika.
Wale wavuvi wanashawishika kuingia kuvua kwa sababu wanawaona, na tunaambiwa wameshaanza kuwa wanaingia usiku kwa sababu sasa hivi ni wakuchota na ndoo wale samaki na wale dagaa. Kwa hiyo kupumzisha ziwa ni kulipa ahueni lile ziwa lipumzike, lipumue. Ziwa Victoria kwa muda mrefu limekuwa linavuliwa, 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 halipumziki. Mwisho wa siku tumepoteza samaki wengi sana ambao hawawezi kupatikana tena. Kwa hiyo naomba sana watu wa LVFO muone namna ya kulifikiria hilo, muanzie mchakato huku chini, lije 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 mpaka huku juu. Sisi tutalibariki tuone tunafungaje ile ziwa ili liweze kupumzika. Vinginevyo iko siku ziwa Victoria, nataka niwaambie wa Kenya na Waganda na Watanzania mlioko humu na msiokuwa humu, iko siku ziwa Victoria tukiendelea kulitumia hivi litabaki kuwa ni chombo cha kupigia picha siku za harusi na siku za Pasaka na Krismasi, kwa sababu hakutakuwa na samaki tena, wote watakuwa wamepotea.
Naam, huyo ni Alexandra Pastori Mnyeti, naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Tumesikia hapo sasa hata ziwa Victoria na lenyewe huenda likafungwa. Sasa ziwa Victoria ni ziwa kubwa katika ukanda huu na mikoa mingi sana ya kanda ya ziwa imekuwa ikilitegemea kwa ajili ya shughuli za uvuvi na uchumi pia. Mwanza, tunazungumzia Kagera, Geita, wapi kwingine, Shinyanga. Kwa hiyo ni eneo kubwa na kimsingi eneo kubwa la nchi hii ni ukanda huo. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo uchumi utaathirika. Lakini je, hakuna namna nyingine ya kufanya? Ni kwamba kila samaki watakapokuwa wanapungua tutakuwa tunafunga ziwa? Ni maswali ambayo yanahitaji majibu, lakini tutawasikia pia wananchi katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya kanda ya ziwa, wakitoa maoni yao kuhusu kile ambacho pengine kinaweza kikafanyika. Lakini hebu tuanzie hapa studio tupate angalau utaalam ukoje. Arnold, wewe ni mtaalamu wa utunzaji wa mazalia ya samaki. Labda utupe njia ambazo zinaweza zikatumika katika kutunza mazalia ya samaki ama kufanya samaki waendelee kuzaliana.
Ili kuruhusu samaki waweze kuzaliana, njia ya kwanza ambayo tunaweza kuitumia ni kama ambayo imefanyika recently huko Kigoma, wanafunga ziwa zima, lakini tunaweza pia tukaadopt approach mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika nje hata ya ziwani. Tumekuwa na study mbalimbali na matokeo chanya juu ya upumzishwaji wa maeneo ya uzalianaji wa samaki hasa katika upande wa pwani ya bahari ya India kwa Tanzania, maeneo ya Kilwa mpaka na baadhi ya maeneo ya Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kufunga ziwa zima, basi unaweza ukafanya study na kujua ni maeneo yapi ambayo yanachangia uzaliaji wa samaki kwa wingi kwenye eneo hilo, na yale maeneo yakikubaliwa na jamii, yale maeneo yakafungwa ili kuruhusu spillover effect ya wale samaki kwenda kwenye sehemu nyingine ili wavuvi waendelee kuvua.
Ukiachana hii ya kufunga ziwa,
Ndio.
ndio kwa wewe mtaalamu unaona ndio njia kubwa na pekee ya kutegemewa ambayo inaweza ikaleta ufanisi, kwa sababu tunajua kunakuwa na athari kubwa pale ambapo wavuvi wanashindwa kuendelea na shughuli zao kutokana na ziwa kufungwa.
Sasa kufunga ziwa kama lote, ile kwangu mimi ni extreme, lakini ndio sehemu tulikofikia.
Extreme kwa maana imezidi.
Lakini tunachoweza kukifanya kwa ili kuepuka kufunga ziwa, kwa sababu tunakosesha watu kuvua, basi pengine tunaweza tukafunga sehemu ya ziwa.
Yeah.
Yani maeneo ambayo ni potential fishing grounds, ni maeneo ambayo ni potential breeding sites. Yale maeneo yakifungwa na yakamenejiwa vizuri, spillover effect kama nilivyosema hapo awali itasambaa kwenye maeneo mengine ya ziwa na watu wanaweza wakaendelea kuvua.
Kwenye kupata majibu ya nini kimetufikisha hapa, labda utuambie nini kinasababisha uzalianaji wa samaki unakuwa chini kiasi cha kufikia hatua tunazofikia sasa hivi za kufunga maziwa.
So uzalianaji wa samaki unakuwa chini ni factor nyingi. Lakini kubwa ni lazima kwanza tujue hizi initiatives zimekwenda hivi Kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni ukuaji wa sekta kama uvuvi, si kama ilivyokuwa miaka 10, miaka 20 nyuma, lakini pia uzalianaji wa watu, watu wanaendelea kukua, watu wanaendelea kuzaliana. Kwa hiyo fishing pressure inakuwa kubwa. Lakini cha surprising fact about this ni kwamba kadri tunavyozidi kuvua, kama hatulipi, hatuwapi hawa samaki muda wao kukua, inamaanisha tunakosa hawa samaki. Na ili uweze kupata samaki wengi, inamaanisha unatakiwa uwe na samaki wengi ambao ni wazazi. Sasa huko nyuma tulikuwa tunavuna wazazi na tumeanza kuvuna vijana, na mpaka sasa tulifika kwenye baadhi ya maziwa na bahari wanavuna watoto. Kwa hiyo kimechopelekea hapo ni factor mbalimbali, lakini of course tusiache pia na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuharibika kwa maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa ni mazalia ya samaki, lakini pia ukuaji wa kisekta ndipo umetufikisha hapa.
Naam, sawa sawa. Awali tulisema tutaungana na Genevieve Mtiti, naona upo mtandaoni, lakini pengine tukuombe tu uweze kuruhusu video ili tuweze kuonana kwa uzuri. Lakini sambamba na hilo tumesikia hapa kutoka kwa mtaalamu hasa katika hili la kufunga ziwa. Tusikie pia maoni ya wananchi, kile ambacho wanasema, tukianzia kule Kigoma.
Jambo la kufunga ziwa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kulingana na mazingira tulionayo kwa sasa hivi, mazao yamepungua ziwani. Ni kwa maoni yangu mimi, ningependelea tu kwamba ziwa lifungwe si miezi mitatu jinsi ilivyokuwa ikisemeka au tulivyokuwa tukisikia. Wangefunga lakini wiki mbili watu wakae nchi kavu, wiki mbili watu waende ziwani, kwa mwezi wiki mbili, kwa mwezi wiki mbili.
Kwa nilikuwa naomba tu hata zoezi pamoja kwamba lina serikali ina mpango wa kulifanya hivyo, walau ione tu wadau wanasemaje, lakini sitoke tu amri kwamba lifungwe. Aidha watatoka majini kuja nchi kavu kwa ajili ya kutafuta riziki ndogo ndogo, na ndio sasa mambo yale ya uhalifu yatazidi. Aidha wafunge kwa makundi, labda Ukerewe, Uzinza au Musoma miezi mitatu, baadaye wanahamia Uzinza, wanahamia Ukerewe. Hiyo walau inaweza ikawa ina manufaa pia.
Swala la kufungwa ziwa ni jambo jema na pia linatupa manufaa sisi, lakini kwetu sisi wafanyabiashara wa Kamanga hapa kuna changamoto kubwa ambayo sisi tutaipata, kwa sababu asilimia kubwa wamama wote hapa Kamanga tunategemea hapa, kwa sababu wakifunga ziwa hatuna pa kuelekea na hatuna pa kwenda. Mimi katika maoni yangu ninaomba tu serikali, siwezi nikazuia kufunga, ila ifunge takribani hata muda wa wiki mbili.
Sasa hivi lisifungwe. Likifungwa itakuwa hatari, mimi ninavyokuambia. Kwa sababu kuna watu wengi wa ziwani wanategemea hapa hapo kula. Na vile vile bado hii samaki unayoiona hapa inazunguka mikoani, inawezekana wenyewe wakaathirika kule juu, kwa sababu hatuna uchumi mwingine tofauti na ziwa. Kuna madini, madini ni mapato ya mtu mmoja mmoja na serikali, lakini ziwa Victoria hili masikini mwenye shilingi 3,000, 4,000, 5,000, kuna wengine wanaenda na roa, lakini hawajaangalia zaidi. Unakuta ziwa hili ukiangalia tulikuwa tunalifunga. Mimi mwenyewe nimeshakuwa kiongozi wa kijiji, huwa tunafunga miaro, lakini waka tunafunga sehemu moja moja baada ya miezi mitatu, lakini samaki zilikuwa zinapatikana.
Sisi kama wavuvi, sasa sisi kama wavuvi na wenzangu ambao tumekuwa tukijadiliana juu ya swala hili la kufunga, tuliona tu kwamba hili swala kwa kufunga itakuwa tumeumiza taifa na sisi pia wavuvi tumeumia. Lakini tulikuwa tunaona tu kwamba ni nguvu hafifu sana inayotumika kwenye kudhibiti uvuvi haramu. Ina maana tukiendelea tu na kuvua lakini uvuvi haramu ukadhibitiwa kikamilifu, ni kwamba samaki watazaliana tu, kwa sababu uvuvi haramu watu wote wenye kipato cha chini wanavua uvuvi haramu, kwa sababu uvuvi haramu gharama yake ni ndogo.
Kwa hiyo mtu anaingia tu hapo dukani ananunua tu wavu huo niliousema timba, ananunua kwa 50,000, anaweka kama wavu wa gharama ya 100,000, anaanza kuvua.
Kufunga kwa ziwa kunaleta athari kubwa sana, kwa sababu wafanyabiashara wengi tunategemea ziwa Victoria kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo binafsi ziwa likifungwa tutaathirika sana. Kina mama wengi tunategemea mikopo, tuna mikopo tena mingi, si mkopo mmoja. Kwa hiyo hii mikopo tutairejesha vipi endapo ziwa litakuwa limefungwa? Pia tutaathirika sana. Kwa ombi langu serikali, tunaomba mtuangalie kwa jicho la upande wa pili, ili ziwa mnalokuwa mnalifunga muache kufunga, mubuni mbinu nyingine namna ya uzalishaji wa samaki ziwani.
Naam, tumesikia kwa upande bila shaka hao ni wakazi kutoka kule Mwanza, na tutasikia pia kwa upande wa Kigoma kile ambacho wamesema, lakini tuangalie sasa kwa upande wa Rukwa, ikiwa sehemu pia ya magharibi mwa Rukwa ni Ziwa Tanganyika.
Kwa muda mrefu tunafanya kazi ndani ya Ziwa Tanganyika, mapato yetu ilikuwa imepotea sana, ila kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mama Samia kutufungia ziwa na kutufungulia kwa miezi mitatu. Tunaona mapato imeonekana, mafanikio kidogo ya uvuvi inaonekana, tunamshukuru Mungu. Hata kama hizi samaki kwa mfano tulikuwa tunanunua samaki mmoja kwa shilingi 10,000, ila saa hizi huyu samaki namnunua kwa bei 6,000. Manake tunaona mafanikio kidogo, Mwenyezi Mungu alhamdulillah, hali inabadilika kidogo. Sasa kwa hiyo tunamshukuru mama, tunakupa mafanikio mema, kazi iendelee mama. Tunashukuru sana.
Kwa kuchukua zoezi hili la kupumzisha ziwa kwa muda. Tulikaa muda mrefu sana hatujawahi kupata dagaa kama hawa hapa, kama jinsi mnavyowaona. Tulikuwa tunakaa miaka, unakutana mtu unafunga gunia mbili, moja. Kwa hiyo hapa ziwa lilipopumzishwa, kwa kweli tumeona manufaa makubwa na changamoto zimekuwa ni nyingi. Dagaa wanavulika kwa wingi na kama jinsi mnavyowaona hapa, kule kote store ni dagaa na hao mnaowaona hapa ni dagaa. Kwa hiyo mimi naomba serikali ili zoezi liwe endelevu, liwe endelevu ili tuwe tunapata manufaa makubwa mbeleni. Na naiomba serikali na yenyewe pia ili ilishikilie ili tuweze kupata manufaa makubwa hapo mbeleni.
Kiukweli niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii hakuja kufika kipindi ambacho tumefunguliwa ziwa letu. Niseme tunashukuru sana. Tuna zaidi ya miaka 6-7 hivi kweli pato kama la hili tulilolipata safari hii baada ya kufunguliwa ziwa, japo muda ni mfupi, hatujawahi kulipata. Niseme tunashukuru sana serikali kwa zoezi hilo na tumshukuru mama. Zoezi hili tungeomba liwe endelevu kwa miezi hiyo hiyo mitatu mitatu kila baada ya mwaka, ili angalau sisi wamiliki wa vyombo vya uvuvi gharama zile ambazo zilikuwa zinatupata kipindi hicho ziweze kupungua kidogo. Asante.
Pembeni, matokeo nimeyaona, kuna mabadiliko. Samaki wameonekana kwa wingi, japo hawakuvuliwa kwa sababu kulikuwa na upepo sana.
Hivi vyote ni vya kwetu, vimefungiwa kwa ajili yetu, vimefunguliwa ni vya kwetu. Samaki zimekuwa nyingi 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 zaidi. Huu mwendelezo uendelee, serikali iendelee hivi hivi.
Tangu nianze uvuvi sijawahi kupata pato kama la safari hii niliyopata baada ya ufungaji wa uvuvi. Kwa siku moja thamani yake nikawa nimeshapata jumla kama milioni 4 na uchafu.
Alifunga ziwa afu tena uvuvi haramu endelea. Sasa na hakuna.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo wa dagaa, lakini naomba serikali yetu ya Tanzania naishukuru sana kufunga ziwa Tanganyika, kwa sababu miaka 7 mbeleni tulikuwa tujaona mafanikio kama haya. Kwa sasa kwa muda mchache tu wa wiki moja, haki ya Mungu tunamshukuru Mungu sana. Yaani tunaanika dagaa debe 100 kupitia msaada wa serikali. Nashukuru sana serikali, mambo haya yawe endelevu.
Kufunga ziwa, biashara zinaenda, sio kama kipindi cha nyuma. Watu tulikuwa tunanunua mfuko wa ngano unapika siku 3, ndio unajua kuisha. Lakini kwa sasa hivi tunapika mfuko mmoja na unaisha. Maharage tulikuwa tunapika kilo 2, sasa hivi kilo 7. Ubwabwa tunapika kilo 8. Kwa kweli shughuli inaenda vizuri, watu ni wengi, wafanyabiashara, wavuvi, vyombo vya uvuvi. Kimaliza hapo na dagaa pale, naenda kununua dagaa na ingine naenda kununua ngano.
Naam, ni maoni ya baadhi ya wakazi wa Rukwa ambao wamekuwa wakinufaika pia na shughuli za uvuvi za Ziwa Tanganyika. Tuungane sasa na Genevieve Mtiti ambaye ni mratibu wa vijana na wanawake Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA ambaye yuko kule Kigoma ili kusikia zaidi kuhusiana na kile ambacho wamekuwa wanafanya. Habari za hapo Genevieve, na karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na labda utueleze kwa sababu tumesikia pia baadhi ya maoni kutoka kwa wale ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao za kiuvuvi kwa karibu sana. Ni kwa namna gani ziwa lina nafasi hasa katika kunufaisha makundi mbalimbali kiuchumi?
Okay, asante. Kwanza nianze kwa kupenda kuishukuru sana wizara husika kwa kuweza kuliona hili pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kuona kwamba imefika sasa sehemu tunabidi tukae chini na kukubaliana pamoja kama wadau wa sekta ya uvuvi kuhakikisha kwamba tunanusuru ziwa letu na shughuli za kibiashara ambazo zinaendelea, kwa sababu hata bei ya dagaa sisi ilikuwa inaenda kufikia 100,000, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya mkoa wa Kigoma. Na tunaona kabisa moja kwa moja ziwa letu lina mchango mkubwa sana katika shughuli za kiuchumi, hasa katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa kwanza na kuwa na maji ya ziwa Lake Tanganyika ina maji ambayo tunasema ni sweet water. Kwa hiyo ni maji safi ukilinganisha na maji ambayo katika bahari ni maji chumvi. Kwa hiyo yanachangia katika shughuli nyingi, nyingi sana za kiuchumi za mkoa wetu. Kwa mfano linatusaidia katika kupata rasilimali ambazo ni za samaki, dagaa na kuweza kutusaidia sisi kama wananchi wa Kigoma katika sekta ya uvuvi kujiingizia kipato na kukuza uchumi wetu wa mkoa. Lakini pia maji hayo hayo pia uwepo wa ziwa unatusaidia katika shughuli za irrigation, shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Watu wanalima bustani, tunafanya sana horticulture katika mkoa wetu kwa ajili ya kulisha mkoa na si mkoa tu, hata na mataifa ya jirani kama DRC pia. Kwa hiyo linatusaidia sisi kufanya kilimo cha mwaka mzima badala ya kusubiria kutegemea mvua. Lakini pia linatusaidia katika uzalishaji wa nishati ya umeme. Kuna maeneo ambayo tuna viwanda vidogo na wanategemea maji hayo hayo kuzalisha nishati na kufanya shughuli mbalimbali za kilimo kupitia katika ziwa letu. Kwa hiyo tunanufaika nalo sana lina mchango mkubwa sana katika shughuli zetu za kiuchumi za mkoa.
Awali mapokeo yalikuwa tofauti, kulikuwa na maoni tofauti pia, wengine wakiona vibaya kwa ziwa kufungwa, lakini wengine pia wakiunga mkono hilo. Lakini sasa mara baada tu ya miezi hiyo mitatu kupita, tumeona namna mapokeo ambavyo yamekuwa. Unaona nini hasa katika siku za mbeleni na nini hasa ambacho pia wavuvi, kwa sababu umekuwa karibu nao, wanatoa ama wanasema maoni yao juu ya kile ambacho kifanyike?
Nashukuru kwamba nimeshuhudia jinsi ambavyo haikuwa rahisi kulifunga ziwa na tunashukuru ile tunasema kufanya maamuzi shirikishi kati ya mamlaka husika na wadau imesaidia kwa sababu ilitoa pia taswira ya wavuvi wanafikiria nini, wadau wanafikiria nini kuhusiana na hilo zoezi, badala tu wangejifungia kwenye maofisi au kwenye mikutano mikubwa na kufanya maamuzi wenyewe. Ni kwa mtu yoyote ambaye anategemea shughuli moja ya uvuvi, of course ilikuwa ni shock kwake kwa sababu hajajiandaa atafanya nini kingine. Sisi kama wadau wa biashara ambao tunasimamia sekta zote, tuliona kabisa kwamba lilikuwa ni jambo zuri kuandaa mapema ili waanze kufikiria namna nyingine ya kuweza kujikimu wakati ambapo ziwa linafungwa. Ni elimu ya kulikuwa na ukosefu pia wa elimu ya kutosha kwamba faida zake sana sana ni nini, kwa sababu mtu anapokuwa kwenye mshtuko anaweza hata asifikiri kama wewe ambavyo mtaalamu unafikiria. Lakini tulifanikiwa kuelimisha jamii yetu na sisi kuelimisha wadau wetu, kutoa elimu ya kutosha kwamba kuna hili jambo ni la muhimu sana na ninabidi tulipishe kama ambavyo mtaalamu amesema, maana inafika sehemu sasa unavua hadi samaki wale wadogo kabisa, unaharibu hata ile reproduction system ya samaki wetu, na madhara hata wenyewe walikuwa wakiyaona, lakini walikuwa hawajui wafanye nini baadaye. Lakini hii pia inatu alert sisi kama wadau wa maendeleo kushirikiana na serikali kuona ni namna gani tunaweza tukawasupport hawa wavuvi ambao sisi kwetu tunawaita ni wajasiriamali, namna nzuri za kuweza kuhifadhi haya mazao ya samaki. Kwa mfano, kwa kuwapatia mikopo. Mama yetu anaweza akaona namna gani tunaweza tukawapatia mikopo hawa wavuvi wetu ya vifaa vya ukaushaji wa mazao ya samaki kwa njia ya sola, na kuwafanya wakati wa uvuvi waweze wanapovua zaidi waweze pia kutunza na kuhifadhi zaidi mazao haya na kuweza kuwepo katika mzunguko wa masoko yetu, kwa sababu ingawa soko ni kubwa sana la mazao ya samaki katika mkoa wetu, lakini bado kutokuwa na namna bora za uhifadhi kunafanya wakati mwingine mazao ya samaki au samaki au dagaa wanaharibika au kuuzwa kwa bei ambayo haikupaswa kuuzwa au kutokuweza kufikia hata soko kubwa ambalo linaweza likawa na tija kwa mvuvi wetu.
Asante Genevieve, tutarejea kwako kuendelea na hapa studioni tunaye pia mtaalamu wa utunzaji wa mazalia ya samaki katika mjadala huu tukiangalia zaidi njia za kukabiliana na upungufu huo wa samaki pamoja na mazalia yake. Arnold Shoko ambaye ni mtaalamu wa utunzaji wa mazalia ya samaki amekuwa akitueleza hapa, na tulisikia pia maoni kutoka kwa wavuvi kutoka Rukwa pamoja na kule Mwanza, na nao pia wakitofautiana katika maoni. Wapo pia ambao wanadhani katika kufunga sehemu ni jambo la msingi kama ambavyo ulieleza awali. Na pengine utuambie nini ambacho kinatokea pale ambapo muda fulani ziwa linafungwa hasa katika yale mazalia ambayo sasa tunakuwa tunayanusuru.
Kinachotokea unapopumzisha ama kufunga ziwa ama bahari ni unaruhusu ukuaji wa samaki kutoka stage ya tuseme ujana, kutoka juvenile mpaka adult stage. Na kwenye adult stage hapa ndipo ambapo samaki sasa kitaalamu anaanza anakuwa na uwezo wa kutaga mayai, anakuwa na uwezo wa kuzaa. Sasa ukilipumzisha unatengeneza unaongeza hawa samaki wakubwa ambao wanaweza kuzaa na kuweza kuongeza samaki wengine. Kwa hiyo hawa samaki ambao wamekuwa wakubwa wametaga, kinachotokea ni kadri wanavyozidi kuruhusiwa kukua ndivyo ambavyo ukubwa wao wa mayai unazidi kuongezeka na ukubwa wa watoto wa wale samaki unazidi kuongezeka. Ndivyo ambavyo unaona watu sehemu mbalimbali kama Tanganyika na pale Rukwa, Kigoma na Rukwa, wote wamesema kwamba baada ya hii miezi mitatu wameona ongezeko la samaki. Ni kwa sababu mayai ambayo yanatagwa na samaki wanaokua pale ambapo hawasumbuliwi na kuvuliwa wanakuwa wakubwa zaidi.
Na inachukua muda gani kwa mayai hayo kustawi?
Sasa hiyo inategemea kwa sababu mbili. Kwanza ni aina ya samaki. Kuna samaki ambao ukuaji wao wa mayai unachukua siku 1 mpaka 5. Kuna wengine unaweza ukachukua mpaka miezi 3. Ni kutokana na species aina specific ya samaki.
Inayopatikana, labda tugusie hawa ambao wanapatikana katika ziwa Tanganyika na ziwa Victoria, aina hiyo ya samaki katika ukuaji wake.
Ndio. So wale ni samaki ambao wana exponential growth kama hao wanaoonyeshwa, au ni tilapia au wana uwezo wa sato, wana uwezo wa mayai yao yanaweza yakakua mpaka kwa siku 5 katika natural bodies, Na baada ya hapo growth yao inaweza ikachukua mpaka mwaka mmoja, lakini akishafika miezi 3 mpaka 6 anakuwa na uwezo wa kutaga mayai kwa ukubwa zaidi na kuweza kuruhusu ukuaji wa wale vifaranga vya samaki kwa maana ya fingerlings.
Yeah. Sato.
Sato, sasa kwa upande wa Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika.
Ndio. So Ziwa Tanganyika tentatively kwa mahesabu ambayo wameweza kuyatoa, hiyo miezi 3 inatosha kabisa kuruhusu huo ukuaji wa samaki, lakini pengine inatakiwa ifikiriwe zaidi kwa sababu kuna aina tofauti tofauti ya samaki. Kwa hiyo kutoa muda ambao una include hizi ikolojia za samaki wote katika ukuaji. Yeah.
Kuna ugumu wowote ukilinganisha kwenye fresh water kama hivi kwenye ziwa Tanganyika na maji chumvi huku baharini? Kuna utofauti wowote katika ukuzaji wa samaki katika maeneo haya?
Naam. Sasa baharini samaki anapata fursa tofauti tofauti kwa sababu ya upatikanaji wa maeneo mbalimbali ya ukuaji wa samaki. Lakini ziwani samaki anakuwa na uwanja mdogo wa maeneo ya kuzaliana. Kwa hiyo kama ukiangalia ikolojia ya bahari kuanzia mwanzo wa bahari mpaka kina kirefu cha bahari, unakuta na ikolojia ama ecosystems mbalimbali ambazo zote hizi zinaweza zikatumika katika stage mbalimbali za ukuaji wa samaki, tofauti kidogo na ziwani.
Kwa hiyo ni ngumu kuona bahari shughuli za uvuvi baharini zimefungwa.
Hapana, kitu ambacho kimefanyika Ziwa Tanganyika kimekuwa ni utaratibu endelevu kwa baadhi ya maeneo ya pwani ya ziwa ya bahari ya Hindi, hususan maeneo ya Kilwa ambapo wao hawafungi bahari bali wanapumzisha mwamba.
Yeah.
Sasa wao wanachokifanya kule ni kwamba kupumzisha mwamba, kitaalamu corals, ni moja ya eneo potential kama fishing grounds. Sasa wao wakipumzisha lile eneo wanaruhusu ukuaji wa samaki aina kama ya pweza, ambapo wakilipumzisha lile eneo kwa miezi 6, wengine wanakwenda mpaka miezi 8, kuna sehemu inafungwa mpaka mwaka mmoja. Mazalia yanayotoka pale ya wale pweza yanakuwa makubwa zaidi. Kwa advantage pekee ambayo ipo baharini ni kwamba ni ngumu kufunga bahari nzima. Unaweza ukaamua kufunga
Eneo.
eneo ambalo linachangia uzalishaji wa samaki kwa wingi.
Yes.
Ndio.
Naam, Genevieve, bila shaka bado uko nasi. Genevieve, kama unatupata? Naam.
Ya, tuko pamoja.
Naam, sawa sawa, na tumesikia pia kile ambacho mtaalamu anasema, lakini kwa kuwa pia umekuwa ukifanya kazi kwa karibu na makundi haya mathalan na wanawake pamoja na vijana, nini ambacho hasa na shauri kiujumla, kwa sababu kumekuwa pia na mapendekezo, mfano tumeona tayari kwa Ziwa Tanganyika, lakini mapendekezo pia yakitolewa kwa Ziwa Victoria kufungwa, kitu gani ambacho hasa mnashauri kinaweza kufanyika kwa ubora zaidi ama kwa uzuri zaidi ili kuwe na athari ndogo kwa hawa ambao wanategemea pekee shughuli ya uvuvi?
Asante, nashukuru sana. Yapo mengi sana tunaweza tukaendelea kuishauri serikali pamoja na wizara husika ili kuweza kushirikiana na pamoja na sisi wadau pamoja na wavuvi kuhakikisha kwamba hata kama ziwa litakuwa na utaratibu wa kuendelea kufungwa, lakini tuweze kunusuru ziwa letu na mazalia yaliyopo katika ziwa letu la Tanganyika. Mojawapo ni kuendelea kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na kupinga uvuvi haramu. Huku kuna aina ya uvuvi inaitwa frimayan, maarufu wanaita hivyo. Imekuwa ni athari kubwa. Hata juzi Mheshimiwa Waziri alipokuwa hapa, kitu kimojawapo ambacho aliuliza wavuvi ni kwamba je, tunakubaliana kwamba tunapinga uvuvi haramu? Na huo ndio uvuvi maarufu sana huko ambao umekuwa ukileta athari kubwa sana. Na inaonekana sasa tulipofikia wavuvi wameona madhara yake na hawataki tena kurudi huko nyuma, kwa sababu kiuchumi imekuwa ni shock kubwa sana kwao na imewaathiri pakubwa sana. Kwa hiyo elimu ya kupinga uvuvi haramu ikiendelea kutolewa inaweza ikajenga kizazi cha wavuvi wetu wa sasa hivi, hata wale ambao wanakuja, hasa wavuvi vijana ambao Tunao kwa wingi tu katika ziwa Tanganyika. Lakini pia kufanya uvuvi wenye tija kwa kutumia vifaa bora zaidi ambavyo vinaweza vikaleta matokeo ambayo yanaweza yakawa ni mazuri sana na yakawasaidia kiuchumi, kutumia nyavu nzuri, vifaa vizuri. Serikali inaweza kuona namna ya kuendelea kusapoti hasa hasa wavuvi vijana. Lakini wanawake sasa hivi sisi katika mkoa wetu tunashukuru sana wizara kuendelea kuweka msisitizo na kutoa fursa ya kutoa uvuvi kwa njia ya vizimba. Mimi ni mmojawapo ya wavuvi ambao wanafanya shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika kwa kutumia vizimba, na hiyo imefanya sasa ushiriki wa wanawake usiwe tu katika ule mnyororo wa thamani wa mazao ya samaki, kupokea tu samaki kule na kufanya nini. Sasa hivi wanawake katika mkoa wetu wanaweza sasa kuingia katika ziwa Tanganyika na kufuga samaki na kushiriki pamoja katika shughuli za uvuvi na kuila ile keki ya matunda ya uvuvi kwa pamoja zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na imekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa sababu mpaka sasa wadau, yani watu walioomba fursa za vizimba, maombi wanasema ni zaidi ya 200, na vijana pia au makundi ya vijana ambao yamepeleka maombi yao ni zaidi ya makundi 15 ambao ni mwitikio mkubwa sana ambao unaonyesha kabisa kwamba ni lazima serikali na wadau wengine tuone namna gani ya kuweza kulilinda ziwa letu na kuhakikisha kwamba tunapata mazao ya kutosha katika ziwa letu Tanganyika na kufanya uvuvi ambao unatija katika ziwa. Kwa hiyo hii ratiba ambayo pia inakuwa ya ufungaji ziwa kwa katika mkoa wetu nafikiri na Mwanza, basi serikali itengeneze ratiba ambayo ni shirikishi, ambayo inamruhusu au inampa muda mvuvi kuweza kufanya maandalizi ya kutosha, kutambua kwamba mwezi fulani tutaenda kufunga ziwa na utakuwa ni mwezi sahihi, maybe ni low season na nini. Kwa hiyo aanze kujiandaa pia kufanya vitu vingine, lakini kwa sisi ambao nasema kwamba labda tunaenda kwenye uwekezaji wa uvuvi wa samaki kwa njia ya vizimba, haiathiri ziwa linapofungwa, bado unaweza ukaendelea kuvua samaki, kuvuna samaki wako na kuwaingiza sokoni. Kwa hiyo zipo namna nyingi sana ambazo wataalamu wetu kama kakaangu aliyeko studio wanaweza wakaona tunaweza tukafanya ili kuweza kuendelea kuikuza zaidi sekta ya uvuvi na kumnyanyua huyu mvuvi wa kawaida katika mikoa yetu ya Kigoma na Mwanza.
Naam, asante Genevieve, na tukimaliza kwako Arnold, kusikia pia kama maoni ya mtaalam na ushauri wa kile ambacho kinaweza kufanyika kwa uzuri zaidi. Karibu.
Ukisikiza malalamiko ya watu wengi ama ushauri ni pengine hatua hii isichukuliwe abruptly, na sina maana ya kusema limechukuliwa abruptly, lakini ambacho alikifanya mheshimiwa sana waziri ni matakwa ya kisheria kabisa, ameongozwa hivyo kwa Fisheries Act ya mwaka 2003. Lakini nadhani mtindo huu hautakuwa na tija in long run kwa sababu unahitaji gharama kubwa ya usimamizi ili kuhakikisha kweli watu ndani ya kipindi hicho hawafanyi shughuli za uvuvi. Kwa hiyo pengine badala ya kushusha maamuzi to engage hizi community katika mialo mbalimbali pembezoni mwa ziwa Tanganyika na Victoria, tuanze kuwatengenezea awareness waweze kujua umuhimu wa kupumzisha maziwa yao na waweze kuchangia ni muda upi sahihi wa wao kuweza kuchangia, na tuweze kuoanisha mashauri yao na utaalamu unasemaje, kwa sababu huwezi mtu akakwambia upumzishe ziwa kwa wiki mbili na ategemee kuona mabadiliko. Hii ni ekolojia, hii ni sayansi. Hakutaweza kutokea miujiza hapa, lakini Kwa nini ukitumia community led approach inaweza kukupa matokeo makubwa? Ni kwa sababu wananchi watakuwa watunzaji wa kwanza na wasimamizi wa kwanza wa shughuli nzima ya ufungaji wa ziwa, kwa sababu wao wenyewe ni maambasada wa faida zinazotokana na kupumzisha ziwa ama bahari. Kwa pengine hiyo approach ingeweza kufikirika hivyo, lakini kingine ni wadau mbalimbali wa maendeleo na taasisi zinazojikita kwenye kuchangia shughuli za uhifadhi ziweze kuona sasa ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaanza kutoa transformational trainings kwa wavuvi wetu. Asilimia zaidi ya 99 ya wavuvi wetu ni watu ambao wanavuna kwa ajili ya leo. Kitu ambacho hata tusipoweza, hata tukisema tupumzishe ziwa ama bahari, kama mindset ya wavuvi wetu kwenye namna ya kuendesha shughuli zao za wavuvi haziwezi kubadilishwa, basi shughuli hizi zitakuwa ni shughuli ambazo hazitamkwamua mtu na mtu hataona tija. Kwa hiyo ni vyema kuanza kutoa trainings ambazo zinawafundisha wao njia sahihi za kufanya savings zao, njia sahihi ya kuendesha uvuvi kitaalamu tena, kwa sababu uvuvi si kama ulivyokuwa miaka 10, 20 nyuma wakati sisi tunakuwa.
Ndio.
Yeah.
Asante sana Arnold Shoko, mtaalamu wa utunzaji wa mazalia ya samaki, tukizungumza naye hapa studio. Lakini asante kwako Genevieve Mtiti, mratibu wa vijana na wanawake, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA. Asante kwa kuungana nasi. Naam, tunakamilisha hivyo kwa sasa tukijadili zaidi kuhusiana na njia za kukabiliana na upungufu wa samaki pamoja na mazalia yake. Tunaendelea nawe hapa katika Morning Trumpet.